Karibu sana, mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu. Kama huja subscribe, huja like, comment na kushare, please do that for me and let's grow the family together. Kumbuka kwamba mimi ni rafiki wa wasafiri, mimi ni msafiri na niko hapa Tanzania, Mwanza Rock City. Leo nataka nizungumze utofauti uliopo kati ya matajiri na maskini wa Marekani, kwa sababu kumekuwa na tabaka tofauti tofauti huku Afrika kwamba mtu mwenye kitu fulani huyo anaonekana tajiri na mtu mwenye kitu fulani anaonekana maskini. Je, kwa maisha ya Marekani ni vitu gani ambavyo tajiri na maskini wa Marekani wanafanana? Je, kuna tofauti gani? Kuna tabaka gani? Unaelewa vizuri, kwa sababu Afrika tumezoea kwamba kuna tabaka tofauti tofauti, matabaka ya wasomi, matabaka ya watu ambao hawajasoma, matabaka ya watu ambao wana pesa. Lakini pia kwenye swala la kazi kwa ujumla Marekani inakuwaje, au maisha kwa ujumla Marekani inakuwaje? Mimi naitwa ArrivalTV, naomba subscribe, comment na kushare ili tuweze kugrow hii family together. Karibu sana. Bila shaka hapa Afrika, na nikisema Afrika namaanisha Afrika kwa sababu watu wengine huwa hawapendi niseme Afrika, wanapenda niseme Tanzania, lakini kwa sababu maisha yetu wa Tanzania, maisha yetu wa Afrika ni maisha ambayo yanafanana kwa ujumla, ndio maana mara nyingi napenda kutumia neno Afrika zaidi. Hapa Afrika mtu anapokuwa na nyumba nzuri au anapokuwa na gari zuri huwa anaonekana kama tajiri. Je, Marekani ikoje? So hivi ni vitu vitatu ambavyo maskini na tajiri wa Marekani wote wanafanana. Jambo la kwanza, unapoishi katika nchi kama Marekani au nchi za Ulaya, kitu cha msingi kuelewa ni kwamba kuna vitu kama loneliness au vitu kama upweke. Vitu kama upweke ni vitu ambavyo iwe maskini iwe tajiri, as long as unaishi nchi kama Marekani, vitu hivyo ni lazima utavipitia. Kwa nini? Kwa sababu system ya hizi nchi ni system ambazo zimewekwa namna hiyo, yani kwa maana ya kwamba ni nchi ambazo is too busy, is working, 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 asubuhi, mchana, jioni, unajikuta unafanya kazi. Na kwa sababu hiyo sasa kunatokea kwamba uwe maskini uwe tajiri, swala la kazi Marekani ni kwamba lazima ufanye kazi, kwa sababu mifumo ya nchi ilivyowekwa ni kwamba every day you have to work, kwa sababu usipofanya kazi maisha is very expensive, you know what I'm saying? Na kwa sababu ni very expensive you have to work. Kwa hiyo uwe maskini uwe tajiri, swala la upweke lazima litakupiga, na sio upweke wa polepole. Na hapa sizungumzii upweke wa mapenzi, nazungumzia ule upweke tu kwamba yani hauna namna unaweza ukainteract na jamii, kuinteract na watu. Kwa sababu gani? Kwa sababu unapoamka asubuhi ni kazini, ukirudi kazini nyumbani, ukirudi nyumbani una shift nyingine, ukitoka shift hii nyingine, alafu unakuta kwamba wewe unafanya kazi, natolea mfano hapa Mwanza ambapo niko hivi sasa, unafanya kazi Shinyanga alafu unaishi Mwanza mjini, lakini kwa sababu ya system ya barabara zilivyowekwa pale unajikuta kwamba it's so easy to access. Kwa hiyo jambo la kwanza ni jambo la upweke. Hili uwe tajiri uwe maskini, lazima tu utafeel that loneliness in America. Kwa unapojiandaa kwenda nchi kama Marekani au Canada au Uingereza, moja kati ya kitu ambacho lazima umake sure umekiweka sawa ni how are you going to handle life, on your loneliness situation. You know what I'm saying? Kwamba haupo na jamii ambayo umezoea kuiona, haupo na watu ambao umezoea kuiona, but you have to conquer that. Na hii ndio moja kati ya sababu ambayo inasababishaga watu wengi sana wanaotaka kwenda ughaibuni wanashindwa na wanarudi Afrika au wanarudi kwenye nchi zao mapema kabla malengo yao hayajatimia kwa sababu ya upweke. Na hapa kwenye upweke kuna vitu kadhaa vya kuangalia. Kwa mfano, kama umeoa, yani kwa maana ya kwamba una familia, una mke, una watoto, je, umejipanga vipi kuhakikisha kwamba wewe unaenda huko nje kutafuta pesa na huyo unayemwacha Afrika anatambua kwamba wewe uko nje ya nchi kwa sababu ya kutafuta pesa? Kwa sababu kinachokuja kupiga watu ni kwamba labda umemwacha mtu hapa Afrika, umemwacha mtu Tanzania, umemwacha mtu Kenya, umemwacha mtu Uganda, umeenda huko umepambana na maisha, unapambana ku make sure kwamba family is going up, familia inakuwa, familia inasapotiwa, lakini huyo uliyemwacha sasa, yeye kwa kuto kutambua system ilivyo ya Marekani, unajikuta lawama zinakuwa nyingi. Swala la pili ambao matajiri na maskini wa Marekani wanakutana navyo, hivi ni vitu ambavyo uwe tajiri uwe maskini, Amerika hivi vitakuchapa, yani vitakulamba upende usipende. Cha kwanza ni upweke, cha pili ni swala la kukosa muda mzuri sana wa mawasiliano. Kwa nini? Most of countries here in Africa, kukiwa usiku hapa Afrika, Marekani ni asubuhi. Kukiwa asubuhi hapa Afrika, Marekani ni usiku. Sasa kitendo hicho kinatengeneza communication barriers nyingi sana, na ndio maana unashangaa kwamba mtu anakuambia, yani nyinyi mkiendaga Marekani mkipigiwa simu hampokei, hamjibu mawasiliano. Kumbe shida sio mawasiliano, na shida sio kwamba kupigiwa simu na kutopokea, ni kwa sababu majira yanatofautiana. Majira ya Marekani na majira ya Afrika yanatofautiana. So kama uko Marekani na umeacha mtu wa Afrika ambaye you have to do communication, what you have to do ni kwamba lazima utengeneze time ambayo uta sacrifice. Both you people have to sacrifice. Anayeishi Marekani has to sacrifice, anayeishi Afrika anatakiwa sacrifice, kwa sababu lazima mmoja wenu ata sacrifice. Mwingine ataacha usingizi, mwingine ataacha kazi ili aweze kufanya nini? Ili aweze kucommunicate. Kwa sababu hiyo basi, jambo la kwanza upweke, jambo la pili, lakini hii sana sana inawahusu wale ambao wanatakiwa wafanye communication ya ndugu zao Afrika, wapenzi wao, watoto wao, jamii yao, ni swala la muda. Watu kibao ambao nimefanya nao kazi kwenye kampuni yangu ya Sheshana Africa kuwafanyia visa za Marekani, wakati wao wako Afrika, mimi nikiwa Marekani, utapata kwamba anapiga simu akwambia, mwana kwetu, mbona upokei simu? Mwana kwetu uko busy sana. Lakini wao wenyewe wakishafika Marekani, wao wenyewe wanadhibitisha kwamba moja kati ya tatizo kubwa ambalo unaweza ukalikuta Amerika ni swala la muda, lakini pia swala la communication. So ili kuondoa gap ya communication baina ya mtu ambaye yuko Afrika, yuko Tanzania, ama yuko Kenya, ama yuko Uganda, ama yuko Nigeria, ili kuondoa gap, maanake unachotakiwa kufanya ni kuarrange time ambayo you make sure you have to sacrifice to do communication. Jambo la tatu, kumbuka nimesema jambo la kwanza ni upweke, jambo la pili ni swala la muda, kwa maana ya kucommunicate na kufanya vitu kama hivyo. Yaani watu wanakuwa busy sana, kwa sababu kumbuka kwanza nature ya kazi za Marekani, watu wanalipwa kutokana na nini? Kutokana na saa, na hakuna mtu ambaye yuko tayari kupoteza muda, when it comes to time, kwa sababu kila mtu anahitaji ku make sure kwamba anapata muda wa kufanya kazi. Jambo lingine ni swala la mikopo ama mortgage. Maisha ya Marekani hayafanani na Afrika, kwa sababu Afrika ili uendeshe gari zuri lazima uwe na pesa, lakini Marekani mtu yoyote ambaye anafanya kazi na ana credit ambayo ameshai build, awe na umri gani, awe na miaka mingi, awe na miaka michache, as long as you are working na uko na credit, then you can make sure kwamba you can drive whatever car you want to drive. Unaelewa vizuri? Watu wanaendesha magari ya mwaka huu Amerika, yani sio lazima uwe msanii, no. So huwezi ukawa na gari zuri Marekani alafu kajitanabaisha kwamba wewe ni tajiri. Unaona mpaka pale? Lakini hapa Afrika ukiwa na gari zuri labda Range Rovers, uwe na Mercedes Benz labda sio mwaka gani gani, basi utaonekana wewe ni bonge ya mtu sana, utaonekana wewe una pesa sana, wewe ni unyama mwingi mwaisa. Lakini Amerika, kijana mdogo ambaye una credit yako iko vizuri, unaweza ukaendesha gari zuri sana. Sasa hiyo ni tofauti iliyopo kati ya maskini wa Marekani na maskini wa Afrika, kwa sababu maskini wa Afrika unaweza ukatanabaisha hata labda kwa magari, lakini Marekani huwezi kutanabaisha ama kutofautisha tajiri na maskini kwa kuangalia magari. You know what I'm saying? Kwa sababu Marekani gari sio utajiri. Marekani gari ni kama, it's essential thing, ni kitu ambacho ni cha kawaida na ni cha kihuduma. So jambo jingine ni masuala ya nyumba, kwamba hali kadhalika unaweza ukatumia credit yako na ukapata tu nyumba nzuri sana, jambo ambalo kwa Afrika kumiliki nyumba nzuri lazima uwe at least wewe sio maskini sana kivile, alafu lazima uwe umepambana kiaina fulani. Lakini Amerika mtu wa kawaida kabisa unaweza ukakuta anamiliki nyumba kwa sababu ina depend na credit ambayo mtu ameweza kutengeneza. Jambo jingine ni kuhusu swala la status. Amerika kinachomata ni nini? Ni kwamba masaa unayofanya kazi wewe na masaa anayofanya kazi msomi, kitakachokuja kuwatofautisha ni masaa mnayofanya kazi, kwamba ile tabaka tabaka, yani kiufupi yale matabaka tabaka ya maisha, kwamba huyu ni very poor person, huyu ni tajiri nini, havipo kwa sababu ya mfumo kwamba Tajiri anaweza akawa maskini at any time, raia wa Marekani anaweza akawa maskini at any time, kwa sababu inategemea how you use your time, how you make sure kwamba time yako inakaa vizuri. Mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu. Naomba sana subscribe, like, comment na kushare video hii ili kuweza kwenda. Leo nakusogezea vitu kadhaa ambavyo ni tofauti iliyopo kati ya tajiri wa Marekani na maskini wa Afrika, au maskini wa Marekani na maskini wa Afrika. Ukweli ni kwamba sawa, Marekani kuna watu ambao ni maskini, lakini ili uwe maskini Marekani maanake uwe ni homeless, na ili uwe homeless Marekani maanake kwa namna moja ama nyingine umeharibu status yako, huajiriki. Yaani kuna mavitu umefanya vikakuondoa kwenye status yako ya kuweza kupata kazi na kuajirika. Lakini otherwise yeyote yule ambaye yuko Marekani, kulingana na mifumo iliyowekwa, unaweza ukafanya kazi na ukaweza kufanikiwa pasipo kujalisha tabaka lako la rangi, tabaka lako la kielimu, you know what I'm saying, tabaka lako la umri ama vitu kama hivyo, ambavyo huko Afrika kuna matabaka mengi, kuna matabaka ya kielimu, kuna matabaka ya kirangi, kuna matabaka sio ya kiumri. Amerika hakuna tabaka la kiumri, everybody anaweza kufanikiwa kulingana na bidii, lakini pia kuzingatia sheria mbalimbali zilizowekwa na nchi ya Marekani. So leo nilikuwa nakusogezea vitu kadhaa ambavyo vinaweza kukupata maskini wa Amerika na maskini wa Afrika tofauti nini? Cha kwanza, kitu ambacho ni very common ni swala la muda. Muda, maskini wa Marekani na tajiri wa Marekani wote wanafanana kwenye muda. Cha pili ni swala la mikopo. Tajiri wa Marekani, tajiri wa Afrika anafanana kwa sababu it's a matter of credit. Yani namna unavyotumia credit zako, namna ambavyo unaweza kuishi. Jingine ni kwenye masuala ya lifestyle, kwamba magari, gari Marekani, maskini anaweza kuwa na gari, tajiri anaweza kuwa na gari. Kwa hiyo you cannot differentiate. Kama hapa mtu anaendesha Range Rover anajisikia amevimba sana, lakini Marekani ma Range Rover ni gari za kawaida, ni mauba, you know what I'm saying? Vitu kama Tesla ni vitu vya kawaida, vitu kama Hummer, yani you can just request hizo Escalade na vitu kama hivyo ni vitu vya kawaida. Amerika ni nchi ambayo inaweza ikamaliza kiburi yako in a 0 minute, yani katika dakika chache kile kiburi ambacho ulitoka nacho huko Afrika ukifika Marekani kinaweza kikawa neutralized. Kwa sababu gani? Kwa sababu it's a matter of bidii. Vile unavyoweka bidii yako ndio hivyo unavyoweza kufanikiwa. Mimi naitwa ArrivalTV Mwanakwetu, naomba subscribe, comment na kushare. Mimi ni rafiki wa wasafiri. Kazi ninayofanya hapa kwenye channel yangu ni kuhakikisha kwamba nakusanua kwenye update mbalimbali zinazohusu international destination tofauti tofauti. Kwa wale ambao mnataka kwenda Canada mwaka huu, tunazo ofa kibao kwa ajili ya kufanya kazi za Canada. Kumbuka kwamba kwenye chaneli hii vitu ambavyo tunavieleza mara nyingi aidha ni vitu ambavyo sisi wenyewe tumevipitia, kama mimi mwenyewe Arrival nimevipitia, mimi mwenyewe Mwanakwetu nimevipitia. Sasa najaribu kushare hii knowledge ili kuweza kukuenlarge na kukusaidia. Kuna wale watu ambao wasema mimi nataka kwenda Marekani lakini na umri mkubwa. Amerika miaka ni namba. Mimi nimeona watu wana miaka 70 ngapi, they are working and they are too busy kwa sababu they making their money, lakini huku miaka kidogo ni changamoto. So hii ni nimefanya hii video kwa lengo la kusaidia kwamba kuna vitu tofauti tofauti unaweza ukajifunza tofauti iliyopo ili kuacha kudisgrade your life. You can make sure kwamba you upgrade yourself na kuanza kuona vitu katika perspective ambayo ni kubwa. So karibu sana Shoshana Africa, welcome home. Kama unataka kusafiri kwenda destination yote, we are here to help you. Tunataka kufanya hii kazi kitaalamu sana, kitaalamu sana. Kwa hiyo unataka ushauri wa kisafari, unataka kwenda wapi, unataka kuapply visa, unataka kuomba tiketi za ndege na vitu kama hivyo, ni vitu ambavyo tunafanya hapa ArrivalTV kwa maana ya Shoshana Africa. Sasa hivi bado niko Afrika, niko Tanzania, niko Mwanza. Wiki ijayo nitakuwa Arusha. Kama uko Arusha, please check me on. Tutaweza kukutana na kumake sure kwamba we do some things as you can do it. So karibu sana mtu wangu, make sure kwamba tunaweza kuhook up na tunaweza kufanya mambo yaende poa. Asante sana kwa kusubscribe na kupenda sana.